Karibu katika masahihisho ya zoezi letu, na hili ni jibu la swali la kwanza. Kwenye mamoja tumepewa 2 kujumlisha 6 itakuwa ni 8. Kwenye makumi tumepewa 4 kujumlisha 4 itakuwa ni 8. Kwenye mamia tumepewa 7 kujumlisha 2 itakuwa ni 9. Kwenye maelfu tumepewa 4 kujumlisha 3 itakuwa ni 7. Na kwenye makumi elfu tumepewa 5 kujumlisha 1 ambayo itakuwa ni 6. Kwa hiyo ni jibu la swali la kwanza. Tuangalie jibu la swali la pili. Asante. Swali la pili lilikuwa kama hivyo, kama ilivyoandikwa hapo, na kwenye mamoja tulipewa 2 kujumlisha 5 ambaye ni 7. Kwenye makumi tulipewa 3 kujumlisha 6 ambayo ni 9. Kwenye mamia tulipewa 0 kujumlisha 7 ambayo ni 7. Kwenye maelfu tulipewa 1 kujumlisha 8 ambayo ni 9. Kwenye makumi elfu tulipewa 2 kujumlisha 5 ambayo ni 7. Kwenye mamia elfu tulipewa 3 kujumlisha 4 ambayo ni 7. Kwenye mamilioni tulipewa 5 kujumlisha 3 ambayo ni 8. Kwa hiyo ni jibu la pili. Tuendelee na jibu la tatu. Asante. Swali la tatu lilikuwa kama hivyo, na kwenye mamoja tulipewa 1 kujumlisha 8, jibu ni 9. Kwenye makumi tulipewa 5 kujumlisha 4, jibu ni 9. Kwenye mamia tulipewa 0 kujumlisha 9, jibu ni 9. Kwenye maelfu tulipewa 2 kujumlisha 6, jibu ni 8. Kwenye makumi elfu tulipewa 3 kujumlisha 4, jibu ni 7. Kwenye mamia elfu tulipewa 6 kujumlisha 3, jibu ni 9. Na kwenye mamilioni tulipewa 4 kujumlisha 2, jibu ni 6. Asante kwa kufanya mazoezi hayo, na kama umepata hesabu zote basi tunaweza tukaendelea na sehemu inayofuata. Kama kuna sehemu umekosa, rudia mifano, fanya mazoezi zaidi, fanya zoezi hilo na hakika utakuwa vizuri zaidi. Asante sana.